Na hayo, jamii ya Abashu kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega imefufua mila na desturi zao kwa njia ya kipekee, wakitaka kila kijana anayezaliwa eneo hilo kupitishwa katika mila zao ili wasichanganywe na maisha ya kidijitali. Mwanahabari wetu Sami Shiyonga ametuandalia makala maalum kuhusiana na taarifa hiyo.
Waswahili mara nyingi husema muacha mila ni mtumwa, ila mchipuko wa makanisa kwa ushirikiano na mtandao ya kijamii umeyeyusha thamana ya mila hizo na kufanya jamii kuchukua mtindo wake unaopotosha vizazi vya sasa. Ndani ya majimbo ya magharibi mwa Kenya, suala la kutekeleza mila limezalia kati ya wazee wenye umri wa upeo, wazee ambao idadi yao imesalia chache mno isiweze kuidhinisha sheria zao za kale. Miaka iliyopita utamaduni katika maeneo mbalimbali ulipewa kipaumbele katika sherehe, nyumbani, njiani na hata sokoni. Katika kaunti ya Kakamega, ukoo wa Abashu ambao ni miongoni mwa jamii ya Kabras ni mmoja wapo ya jamii ambazo zinaendelea kuimarisha mila na desturi zao. Leo tumewasili katika kitongoji tuni cha Shiruku, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ambapo jamii hii inafufua mila zao kwa mtindo wa kipekee.
Tulikuwa na mpango ingine ya zamani. Kuna mtu mwingine ambaye si Mshu alichanganya wenye walikuwa mbele, akawaletea ng'ombe ambayo haikuwa na macho, akawaambia hii ng'ombe mchinje, waita Washu wote mkaa pamoja, mchinje hii ng'ombe mkule, alafu mtakuwa ndio mtakuwa mtaungana. Kumbe huyu alikuwa na mpango kutawanya sisi.
Abashu hapo awali tulikuwa tunatembea pamoja, tulikuwa tumeungana nyumba tatu zote, Ngoze, Chivolo, Chisambo. Lakini ikafika mahali mwaka wa 1974 ikawa tukaita mkutano ya kuunganisha kama siku ya kufanya sherehe ya Abashu. Lakini ng'ombe ile iliyochinjwa wakati huo ilikuwa ni ng'ombe ambaye haikukuwa nzuri kwa kumaliza ama kutengeneza muungano. Tulipokosea, kuanzia hapo tukawa na tofauti ya kuwa hatuendi pamoja.
Na vile tumekuja hapa, tumeongozwa na mtoto mkubwa kwa nyumba ya Chivolo ambaye ni Shikolo. Tumeongozwa na mtoto mkubwa kwa nyumba ya Ngoze ambaye ni Kitui, na mtoto mkubwa kwa nyumba ya Chisambo ambaye ni Shughuli. Hao walikuwa key holder ya watu wote kuungana.
Wazee hawa huamka mapema awamu ya saa 11 asubuhi wakiwa wameandamana na ng'ombe, kuni, kiberiti, unga, chumvi, sufuria na sahani ya kukulia. Baada ya kukusanyika, wazee hao huomba maombi yao kwa njia ya kitamaduni, kisha wanamchinja ng'ombe huyo kabla ya miale ya jua.
Ng'ombe ambaye imechinjwa leo, tulichinja ng'ombe ndume ambaye haijakuwa ya kupanda zingine. Lakini mwanzo tulikuwa tumechinja ng'ombe ambaye ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ikipanda tayari, ilikuwa imeshaanza kupanda ng'ombe za kike. Hata wazee wa zamani walikuwa wale Bashu, kulingana na mila za Bashu, yule anasikwa kwa nyumba, usikwa kwa nyumba na kuchinja ng'ombe ndume ambaye haijafika kuanza kupanda zingine.
Shughuli hiyo hufanywa na wazee wenye umri wa upeo walioaminika kuwa walitii amri ya tamaduni zao kwa ishara ya kuhofia kuchanganya mitindo ya kisasa, sherehe ambayo wanawake hawaruhusiwi kuhudhuriwa kwani wengi wao hupatikana na mikosi.
Ziwe kuhudhuria ni hao kwanza, kamiti yangu hao wenye niko nao hao. Kamati ya culture. Hawezi kuingia hapa kwa maana hawa si Washu. Hata kama ni wasichana hawezi kuja kwa maana hao wataolewa, wataoleka waende.
Ng'ombe ambayo huchinjwa hutolewa ngozi pamoja na vitu vyote vya ndani ikiwemo matumbo, tumiwe na yoyote yule, huku nyama yake ikikatwa vipande kadhaa na kugawa kulingana na nyumba.
Tuko nyumba tatu, tukagawanya kila nyumba, tukaanzia nyumba ya Chibolo ambaye ni mtoto mkubwa, Kapatie yeye mguu ya nyuma ambayo yuko na mkia na mkono wa kulia. Alafu watoto wa bila ni watoto, kwa maana mshwari sawa watoto tatu. Ngoze alizaliwa kwa nyumba yao peke yake. Jibolo na Kisambo wakazaliwa kwa nyumba moja. Na Jibolo ndiye alikuwa mkubwa, Kisambo akawa namba 2. Kulingana na kimila tulikawa mguu wa nyuma, tukakawa nini, wewe ukawa mtoto mwenye anakufuata, tukakawa Ngoze. Alafu mguu wa mbele wenye mkono wa kulia tukakawa Kisambo. Na yenye ilibaki mguu ingine ilibaki na nyama zingine yenye zilibaki tumekawia wenye wote wenye wamekuja hapa ambao hawako kwa kamati hii.
Nyama iliyobaki huwekwa katika sufuria na kuchemshwa, huku ugali ukiandaliwa, chakula ambacho kitaliwa na wazee ambao wamehudhuria mkutano huo pekee.
Alafu tumechukua maini hiyo yote hiyo wanafurahi, tafurahi hiyo. Alafu kila mtu mwenye ako hapa atakula na ukali nyeusi na ya mahindi. Sasa na simusimu hizo na njugu hizo tulitangulia kukula kwanza, nikulia hapo mara. Alafu na nyama nyingine mbafu, hizo mbafu wamekatakata, bila umekatakata umepatia, wanachoma tena hiyo tena watakula, tutakula tena ukali hiyo yenye ya wimbi na ya mahindi. Hata wajane mwenye amekula, kwa maana wenye wamekula hao wote wamekula kwa niaba ya hao washu wote. Si ati wamekula kwa niaba ya mtu peke yake. Ngozi hiyo mzee mwenye ng'ombe ilala kwake ndiye ameenda na hiyo ngozi. Na kichwa wale walijuna hiyo ng'ombe ndio wamechukua hiyo.
Ikiwa utahudhuria mkutano huo na uende kinyume na sheria zao, huenda maisha yako yakasambaratika ama ushuhudie mauti kwa njia tatanishi.
Na watu unapinga vile hiyo mahali tumefikisha, huwezi kupinga hapo. Anastahili alaniwe. Na huyu ataitwa tu mbele ya watu wote, washu wote. Alafu chairman wa culture atamlani. Tarubika tu au hata akitembea kama ametoa nguo.
Jamii hiyo huandaa mkutano wa pili ambao huhusisha vifaa vyote vya kitamaduni, sherehe ambayo huhusisha jamii yote ya Abashu. Sherehe hiyo ikiaminika kuwa ya kwanza kabisa itakayosafisha vitu vyote na shida zote zilizotokea awali.
Hiyo tu ndio ya mwisho. Hiyo ndio ya mwisho ya kuunganisha wote hao watu. Ni hiyo tu. Usipofanya hiyo, hamwezi kuwa mmeunganisha.
Jina langu ni Sami Shionga.
Mtazamaji na